Agosti 2017 majira ya saa 3:45 usiku, kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa zilipokea taarifa ya tukio la kuungua moto kwa soko la Sido kutoka miongoni mwa wafanyabiashara wa soko hilo. Hili ni tukio la pili kutokea katika kipindi cha miaka 6. Tukio la kwanza lilitokea mnamo mwaka 2011 na tukio la pili limetokea mnamo Agosti tarehe 15 2017. Tarehe 16 mwezi wa 8 2017, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulimwagiza Mkuu wa Wilaya ya Mbeya ndugu William Paul Ntinika kuunda kamati ya wataalamu, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mtaalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa itakayochunguza tukio la kuungua kwa soko la Sido. Kamati iliyoundwa ilikuwa na wajumbe 9. Kwanza ilikuwa kuchunguza chanzo cha moto kilichounguza soko la Sido. Lakini hadithi ya rejea ya pili ilikuwa tathmini ya athari na hasara zilizosababishwa na kuungua kwa soko la Sido. Lakini ya tatu ilikuwa ni kubaini athari za kibinadamu na mazingira zilizosababishwa na moto huo. Lakini ya nne ilikuwa maoni na mapendekezo juu ya hatima ya waathirika wa janga hili la moto. Katika kufanya uchunguzi, kamati ilitumia mbinu zifuatazo. Mbinu ya kwanza ilikuwa kutembelea eneo la tukio na kupiga picha ya mabaki yaliyoungua ya vitu vilivyoungua kutoka katika eneo la tukio na kufanya tathmini ya hasara za vibanda mbalimbali. Lakini ya pili ilikuwa ni kuchukua sampuli mbalimbali kwa ajili ya kuthibitisha ni nini hasa kilikuwa chanzo cha moto. Lakini ya tatu ilikuwa ni kufanya mahojiano na walinzi 6 wa kampuni ya New Imara Security waliokuwa wanalinda siku ya tukio, viongozi wa soko watatu, walinzi wanaolinda maeneo ya jirani, viongozi wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO na baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Sido, TANESCO, mamlaka ya maji Mbeya na jeshi la zimamoto na uokoaji. Kupitia nyaraka mbalimbali za mikataba ya upangishaji baina ya SIDO na wafanyabiashara wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini kipengele kingine kilikuwa ni kupitia sheria namba 14 ya mwaka 2007 ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Kupitia orodha ya majina ya wafanyabiashara waliokuwepo na aina za biashara walizokuwa wanafanya. Katika uchunguzi huo, kamati ilibaini yafuatayo: uwepo wa mabaki ya jiko la mkaa katika mojawapo ya kibanda cha mama lishe ambacho kinasadikiwa kuwa ndipo moto ulipoanzia. Lakini ya pili ilikuwa uwepo wa mabaki ya ndoo za kunawia mikono, kisu, kijiko, mabaki ya pakti za nazi, binzari, makopo ya nyanya zilizotumika pamoja na mabaki ya chupa za vinywaji baridi. Na tatu ilikuwa uwepo wa majivu ya mkaa wa kupikia unaotofautiana na majivu ya mkaa wa mbao ambazo zilikuwa zimeungua. Lakini ya nne ilikuwa ni uwepo wa mchanga ambao unasadikiwa kutumika kuzimia au kuhifadhi moto wakati yule mtumiaji alipokuwa akimaliza shughuli zake za kupika. Lakini la nne ilikuwa ni uwepo wa mabaki ya chupa za urembo, mikufu, hereni na bangili. Na hii ilikuwa kwa sababu mabaki haya ya chupa za urembo nyingi ni flammable, zinawaka. Kwa hiyo pia ilikuwa pia kamati yangu ina jukumu pia kuchunguza chupa hizi kwa namna moja au nyingine zilisababishaje huu moto kuendelea kuwa mkubwa. Lakini nyingine ilikuwa kamati imejiridhisha katika vibanda vya mbao ambavyo inasadikiwa kuwa ndipo moto ulianzia hapa kuunganishwa na huduma yoyote ya umeme. Kwa hiyo kusema kuwa labda inawezekana moto huu ulichangiwa na umeme, tume ilijiridhisha kwamba maeneo ya vibanda hivyo havikuwa na umeme ambako moto unasadikiwa ulianzia. Kutokana na ushahidi wa makundi mbalimbali ya watu waliohojiwa, lakini walioshuhudia pamoja na muonekano wa mabaki ya vitu mbalimbali vilivyoonekana katika eneo la tukio, kamati imejiridhisha kwamba hapakuwa na sababu nyingine yoyote iliyosababisha moto huo kutokea. Aidha, kamati imethibitisha kwamba chanzo cha moto huo umesababishwa na shughuli za matumizi ya moto ndani ya soko. Kamati imebaini kuwa jumla ya hasara iliyosababishwa na kuungua kwa soko ni shilingi 14 bilioni 293 milioni 325,202 na senti 87.